Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Alizaliwa tarehe 26 Machi mwaka 1963 katika hospitali ya Ocean Road jijini Dar es Salaam, akiwa mtoto wa kwanza wa Mheshimiwa John na Mama Ezerina Malecela. Alipata elimu ya msingi katika shule ya Arusha na baadaye Oysterbay Primary School na akafaulu kwenda Zanaki Girls Secondary School. Baada ya hapo alihamia Weruweru Girls Secondary School na alihitimu kidato cha nne mwaka 1979 na kufaulu kwenda Kilakala Girls Secondary School ambako alimaliza kidato cha sita. Alijiunga na Jeshi la Kujenga Taifa JKT Ruvu na Mgulani kwa mwaka mmoja. Mwaka 1983 alijiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam akisomea Bachelor of Science in Zoology. Alihitimu shahada ya kwanza mwaka 1986. Alipangiwa kazi katika shirika la NIMR, National Institute for Medical Research, kituo cha Amani, Tanga. Mwaka 1989 alijiunga na chuo kikuu cha London, London School of Hygiene and Tropical Medicine, Uingereza, na kuhitimu shahada ya uzamili masters katika fani ya parasitolojia, medical parasitology. Aliendelea na masomo katika chuo hicho na kupata shahada ya uzamivu PhD katika fani ya immunolojia. Alihitimu shahada hiyo mwaka 1995. Dr. Mwelecele Ntuli Malecela alirudi Tanzania na kuendelea kazi katika shirika la NIMR. Mwaka 1996 hadi 1998 alikuwa mkuu wa idara ya utafiti wa kisayansi, Director of Health Systems Research. Mwaka 1998 hadi 2010 alikuwa mkurugenzi wa uratibu na ukuzaji wa utafiti, Research Coordination and Promotion. Mwaka 2000 alichaguliwa kuwa mkurugenzi mwanzilishi wa programu ya kutokomeza matende na mabusha, Director of Lymphatic Filariasis Elimination Program. Mwaka 2010 aliteuliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa NIMR hadi Disemba 2016. Aliitumikia NIMR kwa jumla ya miaka 30 kuanzia mwaka 1986 hadi mwaka 2016. Baada ya hapo alifanya kazi COSTECH hadi 2017. Dr. Mwelecele Ntuli Malecela alijiunga na Shirika la Afya Duniani, World Health Organization, kama mkurugenzi katika ofisi ya mkurugenzi mkuu wa kanda ya Afrika huko Congo Brazzaville, Director, Office of the Regional Director, WHO. Na naomba nimtambue Dr. Moeti yumo humu. Nafikiri yuko. Mwaka 2018 aliteuliwa na Katibu Mkuu wa Shirika la Afya Duniani Dr. Tedros Ghebreyesus kuwa mkurugenzi wa idara ya magonjwa yasiyopewa kipaumbele, Neglected Tropical Diseases, katika makao makuu ya Shirika la Afya Duniani huku Geneva, Switzerland. Shirika la Afya Duniani na dunia kwa ujumla itamkumbuka Dr. Mwelecele Ntuli Malecela kama kiongozi aliyeshiriki katika mipango mbalimbali ya kimataifa, hususan akiwa muasisi wa The Roadmap to Elimination of Neglected Tropical Diseases by the year 2030, mpango ambao ulipelekea Dr. Mwelecele Ntuli Malecela kutunukiwa shahada ya Doctor of Science katika chuo kikuu cha Liverpool, Liverpool School of Tropical Medicine. Kiutani sisi tulikuwa tunamtania Profesa Dr. Dr. Mwelecele Ntuli Malecela. Kimataifa, Dr. Mwelecele Ntuli Malecela alishika nyadhifa mbalimbali ikiwemo Vice President of the International Association on National Public Health Institute, Chairperson of the Representative Group of the Global Alliance to Eliminate Lymphatic Filariasis, the Mectizan Expert Committee, The Trachoma Expert Committee, the Advisory Board of the Initiative on Public and Private Partnership in Health, IPPPH, Principal Investigator PEPFAR, to support the transformation of the global HIV AIDS epidemic control. Dr. Mwelecele Ntuli Malecela alikuwa mwanachama wa taasisi mbalimbali za kitaifa na za kimataifa zikiwemo Fellow of the Tanzania Institute of Directors, Fellow of the Tanzania Academy of Sciences, Board Member of Dodoma Christian Medical Center, Professor Morehouse College nchini Marekani, Member of the International Advisory Board of Grand Challenges nchini Canada, British Society of Parasitology nchini Uingereza, Royal Society of Tropical Medicine and Hygiene nchini Uingereza, American Society of Tropical Medicine nchini Marekani, American Association for Advancement of Science nchini Marekani. Hali kadhalika, Dr. Mwelecele Ntuli Malecela alikuwa mhamasishaji na mshauri wa wanasayansi vijana hususani wanawake, akiwa na lengo la kuongeza idadi ya wanasayansi wa kike Tanzania na duniani. Kutokana na uhusiano wake mzuri na vyuo vikuu vya Emory na Morehouse vilivyoko nchini Marekani, aliweza kuanzisha mpango wa kubadilishana wanataaluma wa science exchange program iliyowawezesha wanasayansi chipukizi kwenda Marekani na Wamarekani kuja Tanzania kwa ajili ya mafunzo ya ziada. Dr. Mwelecele Ntuli Malecela ameandika makala mbalimbali katika majarida ya kitaifa na kimataifa, journals and publications, na pia alitunukiwa tuzo mbalimbali za kitaifa na kimataifa kwa kutambua mchango wake katika fani ya science, afya na maendeleo ya jamii. Dr. Mwelecele Ntuli Malecela aliwalea, aliwatunza na kuwasomesha watoto mbalimbali ambao kwa sasa tunawaita Mindu Family. Kama mpo naombeni msimame. Aliamini ukielimisha mtoto wa kike umeielimisha jamii, na aliishi hivyo akiwa mdhamini na mlezi wa mashirika mbalimbali yanayojihusisha na masuala ya kijamii. Katika ngazi ya kifamilia, baada ya mama yake mzazi kufariki, Dr. Mwelecele Ntuli Malecela alisimikwa kimila kuwa mama kwa wadogo zake. Vile vile alikuwa kiungo muhimu katika koo zote mbili za Malecela na Mwaipopo. Pamoja na shughuli zake za kitaifa na kimataifa, Dr. Mwelecele Ntuli Malecela alimpenda sana Mungu. Alimtanguliza kwa kila jambo maishani mwake na hata mpaka pumzi yake ya mwisho alisema, "It is well." Alikuwa msharika wa kanisa la Mtakatifu Albano. Dr. Mwelecele Ntuli Malecela aliishi mjini Geneva nchini Uswisi hadi umauti ulipomkuta tarehe 10 Februari mwaka 2022. Ameacha watoto wawili, Naomi Malecela na Nenelwa Malecela. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Amen.